Mimi nilikuwa nimepokea mgeni nyumbani kwangu, ilikuwa ni kipindi cha mkesha. Yule mgeni nilipompokea siku ya kwanza, nilimpokea nikamwambia njoo tu nyumbani kwangu ulale kidogo, alafu ikifika asubuhi uende zako nyumbani kwako. Alipofika nyumbani kwangu, na mimi pia nina taratibu zangu pale nyumbani kwangu. Yule mgeni nikamwandalia kitanda vizuri, nikatandika vizuri. Kabla hajalala nikampikia chai na vitafunwa, akanywa chai vizuri kabisa, akalala, akaota ndoto nzuri kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Alipoamka asubuhi hakujisikia kuondoka. Nikaona bado yupo, mchana bado yupo, inafika jioni bado yupo, napika chakula cha usiku bado yupo. Mimi nyumbani kwangu na taratibu zangu, inawezekana mchana nisile afu jioni nikale, lakini kwa sababu kuna mgeni lazima nipike ili yule mgeni asiondoke na tabia mbaya nyumbani kwangu. Kwa hiyo nikajikuta mimi ndo mpishi, mimi ndo mchota maji, mimi ndo mwosha vyombo. Mgeni kanitunulia macho. Siku ya kwanza niko na yule mgeni, wala hajiongezi, yuko tu ananiangalia. Nikajua kwamba hii siku ya kwanza kwa sababu nimemvumilia, siku inayofuata atasepa. Hakusepa. Mwezi mzima niko na yule mgeni, hakuwa wa baraka, alikuwa kero. Siku ya kwanza alikuwa ni wa baraka sana, lakini siku ya pili alikuwa kero, kwa sababu ni mtu wa kuchaji. Tena kuna kitu alikuwa ananikera, unapika ugali vizuri, alafu ukipika ugali vizuri unaenda kupika mboga, ile mboga inakaribia kuiva, anataka nikusaidie, nikusaidie. Yaani mimi nimeshamaliza kazi, anajitokeza nikusaidie, najisikia nikusaidie. Muda wote naenyeka, naosha vyombo, naosha masufuria, napika ugali, ananikodolea tu macho, napika mboga, ananiangalia tu, mboga inakaribia kuiva, najisikia nikusaidie. Hao watu wa design hiyo kanisani hatuwataki. Tunahitaji kwenda hatua nyingine my friend, tunahitaji kwenda level nyingine my friend.